Ni kwamba leo hii kulikuwa kuna maombi mawili, si ndio? Hii kesi ina utaratibu kwa sababu mpo wengi, mpo wanafunzi 316. Sasa ikiwa ni kesi inayowahusisha watu wengi, inabidi upate kibali cha mahakama ili ufungue hiyo kesi, na hiyo kesi itawakilishwa na watu wachache, watu wanne tu. Lakini ili watu wanne wawakilishe wenzao wote, inabidi mahakama kwanza itoe nini? Kibali kinaitwa leave of the court. Kwa hiyo hiyo leave inaombwa kwa maombi rasmi. Kwa hiyo tuliwasilisha maombi leo hii yakasikilizwa, namba 311 ya mwaka 2016. Ilivyosikilizwa mliona kwamba TCU waliwakilishwa na St.Joseph wamewakilishwa, lakini hatimaye jaji akakubaliana na hoja zetu na akatoa leave au akatoa ruhusa kwamba hao watu wanne wawakilishe wanafunzi wote wengine wa St.Joseph. Kwa hiyo kesi inaanza rasmi kwa watu wanne kuwakilisha wenzao wote. Tumeelewana? Kama isingekuwa hivyo basi na hiyo kesi isingeanza, kwa sababu kama jaji asingeruhusu hivyo, lakini ameruhusu. Kwa hiyo kesi inaanza rasmi ikiwa ni watu wanne wanawakilisha wangapi? Wengine wote, si ndio? Kwa hiyo hiyo tutaifaili. Hayo maombi mengine ya kwamba shughuli pale zisitishwe za ufundishaji wakati kesi inaendelea, ni kwamba kesi leo hii bahati nzuri imesikilizwa, bahati nzuri ikaisha. Ilikuwa ni maombi mafupi au madogo wakati tunasubiria matokeo ya hii kesi ya msingi. Sasa kesi ya msingi bahati nzuri Mheshimiwa Jaji ametusikiliza siku hiyo hiyo na akatoa maamuzi. Kwa hiyo ikawa imeishia pale. Lakini pia mnajua kwamba pia St.Joseph wamesitisha masomo, si ndio? Wamesitisha masomo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hata hayo maombi hayakuwa na sababu, au sio? Kwa hiyo kesi yenu inaanza, na kama jaji alivyosema, wanafunzi mkaeni kimya tu, msidramatize sana kwamba mwacheni mahakama ifanye kazi yake. Kwa hiyo kuna mwenye swali?
Itaanza kusikilizwa lini? Labda kesi itaanza kusikilizwa lini?
Sasa ndo sasa juu yangu mimi sasa. Kwa hiyo naenda kuiandaa niilete katika mfumo unaotakiwa na mahakama. Kwa hiyo nikishaiwasilisha na kuilipia inapangiwa sasa kuanza kusikilizwa.
Kwa hiyo sio leo, ina maana mpaka
Leo imesikilizwa maombi, yamesikilizwa maombi ambayo ni ya msingi, ni mahitaji, ni matakwa ya sheria kwamba kabla hujawasilisha ile kesi kubwa kubwa ile inabidi, kwa sababu ni kesi ya watu wengi.
leo ni
Kesi siku zote za watu wengi lazima zianzie katika hiyo hatua. Ya kwenye haya maombi ambayo yamepelekea tupewe leave au turuhusiwe kufungua kesi kubwa, ni kwamba tuna wanafunzi wanaishtaki tume ya vyuo vikuu TCU na wanakishtaki chuo cha St.Joseph University in Tanzania. Kwa hiyo madai kimsingi ni kwamba wanafunzi wamekaa pale mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, alafu baadaye wakaambiwa kwamba mlichokuwa mnakisoma ni hewa. Kwa hiyo bila shaka kuna gharama waliingia, wataomba nafuu ya fidia, sana sana fidia kama ule utaratibu waliokuwa nao ambao hautarudishwa, kama hautarudishwa. Kwa hiyo sana sana ni fidia. Wamesoma kwenye chuo hewa, naweza nikasema wakapata vitu hewa. Kwa hiyo basi bila shaka itakuwa ni mambo ya fidia.
Wewe ni mzoefu katika sheria au ndani ya mwezi?
Sio ndani ya mwezi, ni kwamba sisi ofisi yangu inaifaili wiki hii inayoanza leo Ijumaa. Tunaifaili wiki hii kwa sababu kutokana na unyeti wake kwamba inahitaji uharaka, si ndio? Chuo kimefungwa, hawasomi, lazima angalau ijulikane kwamba hatima yao ni nini. Kwa hiyo definitely tutaifaili next week.
Unawaambia.
Bahati nzuri ni kwamba hao wanafunzi tangu mwanzo hawakutaka kulipeleka kisiasa, wametaka kulipeleka kisheria. Ndio maana wamekuja mahakamani. Wanafunzi wengine huwa hawaendagi mahakamani kwa sababu wanataka kuandamana, kunyosha mikono, kupiga kelele, lakini nafikiri ni hatua inayoonekana kabisa kwamba ukiwa na matatizo au unadhani kwamba haki yako imesilibwa, unaenda wapi? Unaenda mahakamani. Na wao si walivyoona kwamba haki yao imesilibwa, si wamekuja mahakamani? Kwa hiyo mimi nadhani kitu kizuri kwamba mahakama ndio inatoa mwelekeo, inatoa mwongozo pale ambapo mtu anadhani kwamba haki zake zimesilibwa.